Mwenyekiti, mimi ni katibu wa hamasa. Kuna mwenyekiti anaitwa Florence. Huyo ndio mwenyekiti wetu wa tawi Fulgence Matembo.
Fulgence Matembo.
Huyo ndio ni mwenyekiti wetu wa tawi tarajiwa ili hapa la Simba ambalo unaona kila kitu kimekamilika. Tunasubiri hapa ratiba ambayo tumeiandaa kwa haraka. Tuna kazi mbili tu kwa sasa. Tunapanga kuingia fainali klabu bingwa na tunaandaa sherehe ya kombe la ubingwa ili kombe letu la Vodacom hili. Ndio sasa sherehe, ndio tuko kwenye harakati za kuandaa sherehe. Maana ile kombe maana tayari biashara hii imeshaisha. Sasa tunataka tupange sherehe vizuri, tupate kiongozi mmoja kutoka makao makuu na lile kombe waje nalo Mbinga, wana Mbinga waje walipokee. Na ndio maana tunafanya harakati kubwa sana kwa chini tawi linakamilika, kupata wanachama, kufuata utaratibu wote ili kila mmoja asikeleke na hii furaha ambayo inaletwa na Simba Sport Club.
Naam, katibu, kesho mna mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkiwa wenyeji kwa maana Simba Sport Club kutoka nchini Tanzania, mnawakaribisha wageni wenu El Merreikh kutoka nchini Sudani.
Kwanza usiseme kama unapata matokeo. Yaani sisi tunakwenda kupata matokeo. Sisi tunakwenda kupata matokeo. Kama tulipata kwa AS Vita tukiwa hakuna mashabiki. Sawa? Kwa hiyo ni ugenini hiyo. Tumekuja kupata nyumba, tunakuja nyumbani. Pale kwa Mkapa asubuhi tu. Yaani hii ni uhakika. Sisi kwenda, ndio maana nakwambia mipango yetu saizi hapa iko kwenye finali na sherehe za kombe la club, hii kombe letu ligi kuu la Vodacom. Ndio hii mipango. Yaani mipango yetu sisi iko miwili tu. Kuingia finali, hiyo ndio mipango ambayo ipo na sherehe. Ndio haya maandalizi ya Mbinga. Ili kuungana na wenzetu wa Dar es Salaam na mikoa mingine yote Tanzania, kwa kuhakikisha hii furaha kila mmoja inamwambukiza.
Naam, katibu, kuelekea mchezo wa kesho, baadhi ya nyota kadhaa wa klabu ya Simba walihusishwa kutokuwepo kwenye mchezo, lakini kwa bahati iliyokuwa njema Taddeo Lwanga amerejea na kesho anaweza kaanza. Labda shida imekuwa kwa Sergio Pasco hawa, mmoja wa walinzi bora sana kwenye kikosi cha Simba. Hii inaweza kwa ikaathiri kwenye idara ya ulinzi.
Hapana. Pana nondo ziko pale. Kuna Kennedy. Kuna Nyoni. Hao wote hao, afu Nyoni Kilaka ujue. Wote wako hapo. Baba, kile ni kikosi kipana. Yaani achana na hii biashara ndugu yangu. Hii biashara imeisha, sisi tunasubiri hesabu. Ndio maana nakwambia kama nukuu vizuri. Tumekwambia na mipango miwili saizi hapa Mbinga. Mpango wa kwanza ni sherehe ya hii ligi ambayo hii ndugu zetu wanataka kukimbia. Wanataka kukimbia ila wapo. Alafu ya pili ni kwa ajili ya kuingia fainali, yaani kwa ajili ya kuingia fainali ndio maandalizi tunayokuwa nayo. Kwa hiyo sisi haya yote huku sisi tayari tushapiga hesabu. Tupige hesabu tumemaliza, tunaungana na wenzetu waliokuwa mikoa yote kuanzia Ruvuma, Mbeya, Morogoro, Iringa mpaka kufikia Dar es Salaam. Haya biashara imesha.